Umemzungumzia Jose Chameleone na tunafahamu sasa hivi hali ambayo yuko nayo.
Yeah.
Natamani sana kujua kwamba uhusiano wako wewe na yeye ulianzia vipi na mpaka sasa hivi umeshapata nafasi ya kumjulia hali na umeshajua kwamba anaendelea vipi?
Jose Chameleone nilikutana naye Uganda.
Mm.
Nilikuwa nimealika kwenye Paula Awards ambapo nilishinda wimbo bora wa mwaka wa Afrika Mashariki, na tukakutana na Jose Chameleone, naye alishinda tuzo nyingi, ni tuzo za Uganda.
Mm. Mm.
Lakini pia Jose alikaa Kenya, kwa hiyo pia alikuwa na connection na Nairobi na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mwanzo nilipofika Uganda nikakutana na Jose Chameleone, tukazungumza vizuri, tukatengeneza connection.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa akija Tanzania na nitafuta na kuwa mshikaji wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hata nilipokuja mwaka 2005 kutengeneza Nikusaidiaje, alipenda ile beat, akaichukua ile beat na alipewa na Majani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo nikamuuliza, bwana, kwa nini umechukua wimbo wangu bila idhini yangu?
Mm. Mm.
Ikaja utata hapo.
Ikaja utata, tukawa na beef zito sana. Kwa hiyo
Oho.
Wewe na Chameleone.
mimi na Chameleone tulikuwa na beef zito sana.
Mhm.
Yaani ile ilikaribia vita vya Idi Amin na Nyerere ile. Sababu Chameleone Uganda mkubwa, mimi Tanzania mkubwa.
Tanzania mkubwa.
Mkubwa.
Mm.
Hapo wewe unaenda kama Nyerere hapo.
Mimi nakwenda kama Nyerere.
Hapo yeye anaenda kama Idi Amin.
Idi Amin.
Kama Idi Amin. Sasa mimi ilikuwa kinanikera nikienda Burundi, nikienda Rwanda, watu wananiuliza bwana, vipi wewe na Chameleone mnaonekana kama malewani.
Mm.
Ilikuwa inanikera sana hilo swali kwa sababu ya niliumizwa na ile kutumia jina nani wimbo wangu, na yeye ni mshikaji wangu, kwa nini asiniambie?
Mm.
Lakini akaniambia bwana amewasiliana na Majani, lakini Majani mpaka leo anakataa.
Mm.
Anasema Chameleone alimwahidi atamlipa hela lakini hakumlipa.
Inasemekana kama dola kama bukujero hivi.
Oh.
Kama about dola 1500 Chameleone ndo aliniambia hivyo, lakini Majani anakataa mpaka leo. Kwa hiyo na mimi nikasema da, hii kitu bana inaenda mbali kwa sababu sisi wote ni vijana na wote ni watafutaji. Kwa hiyo hii beef naona kama inaenda mbali, itatufikisha sasa nchi zetu ziingie kwenye uadui tena. Kwa hiyo mimi nikaalikwa kwenda Uganda kwenye tuzo fulani hivi, nikaenda kuperform Uganda.
Mm.
Chameleone akasikia niko Uganda, akanialika nyumbani kwake.
Mm.
Mimi nikaenda, akaniambia bwana, mimi sorry bwana, mimi ngoma nilichukua kwa Majani, nilimlipa dola 1500 na vitu kama hivyo. Nikamwambia anyway, ameisha bwana, mimi nilikwazika, lakini kwa sababu umeniambia ukweli imeisha.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona kwamba ili tu squash beef lazima tutengeneze ngoma.
Oh.
Kwa hiyo tukaingia studio kule kule kwenye studio yake Leon Allen, tukatengeneza Ndivyo Sivyo. Bonge mega hit yani iliyotokea na yeah, the rest was history, kwa
Na ilikuwa ni vizuri zaidi.
History.
sababu kiukweli ni kwamba watu wengi hawakutegemea kama mimi na Chameleone tutapatana, kwa sababu beef yetu ilifikia mbali sana.
Mm.
Na mimi kweli nilichukia kiukweli kwa sababu ilikuwa sio sawa.
Mm.
So imagine hakuna social networks, social media kwa maana hivyo, lakini bifu mzee ni la moto.
Oh. Mm. Lilikuwa ni la moto sana.
Watu wanajibizana kwenye magazeti tu.
Yani kila
Kwa hiyo
yani na kwenye radio kila ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Congo, ukienda wapi, yani kila saa unaulizwa swali la Chameleone kwamba bana wewe na Chameleone vipi, kwa sababu Chameleone alikuwa mkubwa sana.
Unamzungumzia.
Yeah.
Yeah.
mm.
Ya, na Professor Jay akawa mkubwa sana. Kwa hiyo ikawa kila mtu anaona hapa nini kinaendelea. Kwa hiyo iko hivyo.
Sema hapo hapo, samahani kidogo
Wewe before that tumalize, wewe na P-Funk mlimalizaje sasa?
Mimi na P-Funk tulimaliza kwa sababu P-Funk yeye ni godfather of hip hop na mimi nilikuwa Bongo Records, ingawa sikuwa nimesign, mimi nilikuwa namlipa Majani hela, lakini watu wengi walikuwa wamesign, kina Solo Thang, kina Jmo na Sogi alikuwa producer pale pia. Na amefanya kazi nyingi sana, asemwi tu Sogi, lakini Sogi ni mmoja kati ya watu wanaopiga miguu mingi. Yani anachana, mzee ana produce, alafu sasa hivi bonge la mtangazaji.
Mm. Noma.
Umeelewa bana? Hebu jipigie makofi tafadhali.
Piga makofi tafadhali.
Ndugu yangu kesha kuwa mwanasiasa vizuri, unajua. Yaani huwezi kuongea na wananchi bila kuambia.
Bila makofi.
Kwa kufika kwa wingi huu, amenifurahisha, mjipigeni makofi kwa.
Haya, sawa. Vizuri.
Okay.
Ya, umeniuliza pia kuhusu
Nilikuwa nataka kugusia hapo. Umesema kwamba kwa kipindi hicho ulikuwa mkubwa Tanzania na Jose alikuwa mkubwa kwa upande ule kule.
yeah.
Mimi natamani kujua kwamba kulikuwa kuna ugumu gani katika ushirikiano wenu wa wasanii wa Tanzania na wasanii wa Afrika Mashariki. Yaani kuona ugumu gani ambao mkitaka labda kufanya connection ama kufanya mziki, tofauti na sasa hivi tunaona wasanii wengi sana wanafanya collaboration na wasanii mbalimbali.
Cha kwanza ilikuwa lazima, ilikuwa tunafanya mziki ki analog.
Mm.
Ilikuwa hata mkienda studio kama Hard Blasters tuko watano, mnajipanga kwenye mic tano. Unaimba verse ya kwanza wewe, nakuja chorus ya pili, akikosea wa mwisho mnaanza upya.
Wow.
Sasa hivi mziki umebadilika. Sasa hivi naweza nikatengeneza verse yangu hapa studio, nikamtumia Khaligraph Jones Kenya, akaingiza verse huko huko alipo, akanitumia data, tukaitengeneza ikawa collab.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Ndio wasanii wanavyofanya.
Oh.
Kwa hiyo sasa hivi imekuwa rahisi. Lakini zamani ilikuwa lazima msanii atoke Uganda kuja hapa tutengeneze analog, au mimi nitoke hapa niende Uganda kumfuata.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana.
Kumfuata.
Yeah.
Oh.
Na wakati ule muziki ulikuwa utulipi kiasi hicho, kiasi kwamba cha kupata fedha ya kusafiri, na wakati ule tulikuwa tunatumia usafiri wa jumuiya,
Mm.
Mabasi.
mabasi. Yani hata kwenda Nairobi, kwenda Mwanza yenyewe inabidi mpitie Nairobi mtokee Mwanza.
Mabasi. Ah, I see.
Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana, lakini baadaye technology ikaja ikaleta urahisi.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi wasanii wengi wa Tanzania wanafanya ushirikiano na wasanii mbalimbali kwa sababu urahisi umetokea na technology imetuweka karibu zaidi.
Mm.
Hai.